Ninamjua. Haleluya! Makofi mengi kwa Yesu. Haleluya! Shukuru Mungu tunapoanza kipindi hiki, sema neno la shukrani kwa Mungu tunapoanza kipindi chetu jioni ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa wema wako, kwa neema zako. Asante kwa kutukubali tena jioni ya leo ili kuwepo katika mlima wako, mlima wa maombi. Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya wanawake, asante kwa ajili ya wanaume, asante kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya mabinti na vijana wetu. Asante Baba yetu, umeendelea kutukubali na jioni ya leo tena wewe umetuingiza katika nyumba yako tunapokwenda kuanza ibada hii. Karibu Roho Mtakatifu, chukua nafasi, kwa maana wewe ndiwe mwombezi wetu, juaye kuomba kusikoweza kutamkika. Hata tunapopita katika neno lako ili kujifunza, karibu Roho Mtakatifu, wewe uliye mwalimu wetu, Baba utufundishe katika jina takatifu la Yesu. Amen. Amen. Tukae katika uwepo wa Bwana. Jina la Bwana litukuzwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niwape hongera ninyi ambao tumeanza na ninyi, na hata wewe ambaye umekuja umekuta tunaomba, hongera sana. Nasema hongera sana. Tumekuwa na ombi la kuombea wamishonari nchi nzima, na tumekuwa na ombi la kuombea semina za Krismasi zitakazokuwa zinafanyika sehemu mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania, kwamba Bwana akatawale, Bwana akasimame. Na hivyo tumekuwa tunaombea watakaokuwa wanasafiri kwenda kusherehekea hizo sikukuu hizo sehemu mbalimbali. Kwa tunaombea Bwana walinde, watunze, wasafiri salama. Lakini na sisi tutakaobaki, basi Bwana tukamuone akitembea kutuhudumia. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Jioni ya leo tunapokwenda kuhitimisha ibada, nataka niongee na wewe madhara ya kutokuamini. Madhara ya kutokufanya nini?
Kuamini.
Ya kutokuamini. Kwa wale ambao tunatembea nao tushafundisha imani ni nini. Kwa hiyo sirudi nyuma na kwenda mbele. Kitabu cha Hesabu ile sura ya 14. Madhara ya kutokuamini. Mstari wa 20, Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa, lakini hakika hakika yangu kama niishivyo tena, kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, na kwa sababu watu hao wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakusikiliza sauti yangu. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki. Basi Mwamaleki na Mkanaani wakakaa katika bonde, kesho geukeni, wakaa katika bonde, kesho geukeni mkaende jangwani kwa njia iendayo bahari ya Shamu. Tarudia mstari wa 24. Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki. Basi Mwamaleki na Mkanaani wakaa katika bonde, kesho geukeni mkaende jangwani kwa njia iendayo bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo nataka tuongee kidogo juu ya madhara ya kutokuamini. Na kwa haraka nitaongea madhara ya kutokuamini, lakini pia nitagusa maeneo makuu yanayoonyesha ya kudhihirisha imani. Madhara ya kutokuamini na maeneo makuu ya kudhihirisha imani. Unaposoma ile sura ya 14 tuliyoisoma, utaona Mungu alifanya miujiza mikubwa katikati ya wana wa Israeli kabla ya kuondoka Misri na baada ya kuondoka Misri. Kabla ya kuondoka Misri, Bwana aliwafanyia maajabu mengi, waliyashuhudia kwa macho yao. Kuna wakati Bwana aliamuru vyura vije juu ya Misri wote, vyura. Lakini eneo walilokaa Waisraeli Goshen, kulikuwa hakuna chura hata mmoja. Kuna wakati Bwana aliamuru inzi, mainzi waje juu ya Wamisri, watue mpaka kwenye mabega yao, watembee mainzi Ama Mwisraeli hakukuwa na inzi hata moja inayomfuatafuata. Kuna mahali Bwana alitikisa chawa wakawa wengi, chawa. Hakuna cha Farao wala cha mtumwa, wote wanajikuna nini? Chawa. Lakini kwa Waebrania hakuna hata mmoja aliyejikuna eti kwa sababu ya chawa. Kuna wakati Bwana alipiga maji yote ya mito mpaka walioyachota kwenye vyungu vyao yakawa damu. Lakini kwa Waisraeli macho ni meupe, maji ni masafi, wako salama. Hiyo yote ilikuwa ni miujiza, Bwana anawaandaa kupandisha imani zao. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Kuna mtu ananielewa ninachosema? Hayo yote Bwana alikuwa anawajenga kiimani, anawajenga kiimani kwamba mimi Mungu niko hai, mimi Mungu nina uwezo wote, mimi Mungu naweza kufanya lolote, mimi Mungu hakuna unayeweza kunilinganisha naye. Na muujiza wa mwisho ni ule ambapo Bwana alipiga wazaliwa wote wa Wamisri, lakini kwenye eneo la Waebrania hakuna hata kuku aliyekufa, walikuwa shwari. Hiyo yote ilikuwa ni kuwajenga nini? Imani. Bwana alipowatoa wakaanza safari. Bwana hakuacha, aliendelea kutembea nao ili ajidhihirishe kwamba ana uwezo, na ndiye aliyewaita na ndiye aliyewaokoa. Bwana aliendelea kujidhihirisha kwamba ana mipango nao. Hajawaokoa pasipo kazi, hajawaokoa bila mipango nao, ana mipango. Mbele yao bahari inatokea na nyuma yao Wamisri wanakuja. Unaposoma ile sura ya Kutoka 14 mstari ule wa 15, Biblia inasema wakainua macho yao wakawaona Wamisri. Musa akalia akasema, Bwana, tunafanyaje? Bwana akamwambia, usinililie, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Maana yake mimi Mungu niliyewatetea, niliyewasaidia, wameona, bado niko pamoja na wao. Na Mungu akamwambia Musa, inua fimbo yako, piga maji. Musa akainua fimbo akapiga maji, wote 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 wakaona kwa macho yao, bahari inaachia njia, wote wakaona. Ardhi mahali pa kukanyaga wao ni pakavu, hakuna tope. Bwana akakausha tope, wakapita wote na watoto wao wakaenda ng'ambo ya pili. Biblia inasema walipofika ng'ambo ya pili wakaimba na wimbo. Miriam akiwaanzishia anawaambia, wewe ni mtu wa vita. Anamsifu Bwana, anasema wewe ni mtu wa vita. Na Israeli nzima wakaenda mbele ya Miriam, wakapiga step, wakaenda mbele na nyuma, wakimuhimidi aliye juu, wakisema hakika wewe ni Bwana, hakuna Mungu kama wewe, na hapajawahi kuwako kama wewe, na hapatatokea kama wewe. Wakamuhimidi Bwana aliye hai. Wakaenda mbele, wakaenda nyuma, wamama wakabeba matari, wakamuhimidi Bwana, wakamshangilia, wakasema hakika wewe ni wa ajabu Bwana. Macho yetu yamemuona mpanda farasi na farasi wametumbukia, sisi ni wazima. Mpanda farasi na farasi wake wametumbukia kwenye maji, sisi ni wazima na watoto wetu tuko shwari na mifugo yetu.
Sema vizuri, ili kufanya nini?
Kuijenga imani yao.
Sema tena, ili kufanya nini?
Kuijenga imani yao.
Kujenga imani yao. Wanafika mbali mbele kidogo, wanaona kiu, wametembea, wamefika kwenye kisima cha Mara, wakakuta kile kisima kinatoa maji chemchemi, wameshikwa na kiu, wakachota maji wanywe, maji yale ni machungu. Mungu akamwambia Musa, usipate shida, kata mti tupia. Musa akakata kamti akatupia, yale maji yakawa matamu, wakanywa. Yale yote ni kujenga imani yao isitimike. Lakini tunaposoma katika kitabu hiki cha Hesabu sasa, Mungu anajua wanangu, shule imekolea, darasa limekaa vizuri, kunielewa wamenielewa. Sasa Musa, watume watu wakapeleleze nchi yao na walete taarifa za imani. Taarifa za nini?
Imani.
Za imani juu ya nchi yao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walete taarifa, wameshakuwa, wameshaelewa, ni watu wazima, peleka. Na Musa akamwambia wasiende wasio na nafasi, wawe viongozi. Hawa watu wakaleta taarifa mbaya, ndipo Mungu hapo anapolalamika, anasema hawa watu wamenidharau. Si tumesoma pamoja? Anasemaje? Anasema mstari wa 22, kwa sababu watu hao wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya, yani pamoja na hayo yote, wamenijaribu mara hizi zote, wala hawakuisikiliza sauti yangu, hakika yangu hawataiona hiyo nchi. Madhara ya kutokufanya nini?
Ya kutokuamini.
Madhara ya kutokufanya nini?
Ya kutokuamini.
Madhara ya kutokuamini ni mabaya sana. Na wewe kama muombaji na kutia moyo, hata kama kuna vitu shetani anakutisha, hata kama kuna vitu shetani anakuonyesha, hata kama kuna dalili unaziona si sawa, mwinue Bwana katika hicho.
Amen.
Wala usimpe nafasi shetani. Amini tu, Bwana ni mwaminifu, Bwana ni mwema, aliyekutoa mpaka kule ulikotoka mpaka hapo ulipo, atakusaidia kule unakotaka kwenda, utafika kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema utafika tu kwa jina la Yesu. Nasema utafika tu kwa jina la Yesu. Yale aliyoyafanya Bwana ni mengi, ni mengi. Mbele yetu zimebaki siku 16 kuacha mwaka huu. Chukua yale mema aliyokufanyia Bwana, nenda nayo unapomaliza mwaka.
Amen.
Nasema chukua yale mema aliyokufanyia Bwana, nenda nayo, tembea nayo, songa nayo kwa ushindi mkubwa. Baraka ni yako, amani ni zako, ponyaji ni wako, ushindi ni wako, kila kitu chako kwa jina la Yesu. Using'ang'anie yale ambayo unayapitia sasa, kwamba mbona hili sioni kama limeshaisha. Wewe unapambana na kivuli.
Amen.
Nakwambia limeisha, wewe unapambana na kivuli. Kuna mtu mmoja mahali fulani Marekani hawa aliandika kitabu fulani, anasema kuna mtu mmoja alikuwa walifanikiwa kumkamata tembo, fanikiwa kumkamata tembo wakamfuga. Sasa tembo tunavyofahamu ana nguvu, kwa akafunga mnyororo, akafunga kwenye mti. Kwa tembo akitaka kutembea, Anajisikia kuna kitu kinamvuta. Kwa hiyo inabidi azunguke tu kwenye yale maeneo yake ya ile kamba inavyokuruhusu. Akitaka kwenda mbali, kamba inamvuta. Miaka ikaenda, tembo akazoea mazingira hayo, mazingira hayo, mazingira hayo. Na miaka imekwenda juu ya huyo tembo, ameshakuwa, ameshazoea. Kwa kilichofuata, wale wenye tembo wakaja katoa ule mnyororo. Yule tembo hakwenda kokote, alienda kuzunguka pale. Nini? Ile minyororo ilitoka kwenye miguu ilikuja kwenye ufahamu. Yaani akawa anahisi bado nimefungwa. Kwa anaweza kazunguka pale pale tu, anahisi ule mnyororo bado tu haujanivuta ila upo. Kumbe walitoaga zamani. We ushatokaga zamani. Nasema we ushatokaga zamani. Nasema wewe umeshatoka zamani. Ondoka kwenye wale mawazo yasiyofaa ya kukung'ang'ania, ulishatoka. Na mtu mmoja ndipo anaposema Israeli, Musa alikuwa anapambana nao kuwatoa Misri iliyokuwa ndani yao. Yaani walitoka tu kwenye, lakini Misri ilikuwa ndani yao mpaka sasa. Kwa nini? Kila walipokuwa wanakutana na jaribu wanasema tunakumbuka Misri. Yaani walikuwa wameshatoka, lakini Misri ilikuwa bado kwenye nini?
Fahamu zao.
Unaweza ukakaa kanisani lakini mentality yako iko bado kule kule. Bado. Kuna mtu ananielewa ninachosema?
Amen.
Pamoja na yale Bwana amekutendea, bado huamini, bado huelewi, bado una vitu vingi kwenye moyo wako. Pamoja na yale mema ambayo Bwana ameyafanya, bado hajakufanya usogee hatua mbele kwenda mbele hata kidogo. Bado uko vile vile. Waombaji, mtu anayetakiwa kuwa na imani kubwa ni muombaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa twende tuangalie baadhi ya madhara ya imani, kutokuwa na imani. Jambo la kwanza Biblia inasema ni kutokumpendeza Mungu ama ni kumchukiza Mungu. Hayo ni madhara ya kutokuwa na imani. Mungu amefanya vitu vingi vya kukusaidia, lakini hujawa na imani katika Mungu ya kuona kwamba vitu fulani vinawezekana. Ni kumchukiza Mungu. Katika kitabu cha Waebrania 11:6 anasema pasipo imani haiwezekani kufanya nini?
Kumpendeza.
Kumpendeza. Kwa hiyo Kiswahili kingine, pasipo imani unamchukiza Mungu. Si ndio maana yake?
Yes.
Unamchukiza. Na kama unamchukiza Mungu, nini kitatokea sasa? Na unaposoma kitabu cha Samueli wa kwanza 13:14, Bwana anamwambia Samueli, nimejisazia mtu anayependeza moyo wangu, naye ni nani? Daudi.
Daudi.
Daudi alienda kwa imani. Kushinda kwake kwingi kulikuwa kwa imani. Anapomkabili Goliati, anamwambia Sauli, asivunjike moyo mtu huyu asiyetahiriwa, nitakwenda nitampiga yule Mungu aliyeniokoa na dubu na simba atanisaidia. Hiyo ni imani. Hiyo ni nini?
Imani.
Hiyo ni nini?
Imani.
Anawaambia kama dubu alisurrender, kama simba alisurrender, hata huyu asiyetahiriwa ninamwendea. Nenda kwa imani, omba kwa imani, fanya vitu kwa imani, maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Na kwamba huwapa thawabu wale wanaomwendea. Yeye yupo na huwapa thawabu wale wanaomwendea. Uwe na imani. Sema amina nyingi kwa Yesu. Sema amina nyingi kwa Yesu.
Amen.
Daudi alimpiga Goliath tena ili kuthibitisha kwamba Daudi alikuwa na imani. Hakubeba upanga, hakubeba mshale, hakubeba mkuki, alibeba jiwe. Ndio onyeshe kwamba imani ni kitu cha ajabu. Alikuwa na imani, kajiwe, jiwe, sio lijiwe. Sio kafika alibeba tofali. Wale wanaowinda porini tulikuwa tunabeba mawe madogo mnaweza kukaa kwenye kobeo, kwenye mnati. Sanyie watoto wa town wengine hapa mjui ninachoongea. Ni watoto wa town hawaelewi hata kobeo, hawajui. Nikajiwe kadogo mwanangu kako hivi. Yaani hata ukinilenga pale ukinipiga sifi. Yaani tambulia tu kidonda kwenye kichwa. Lakini nianguke nife? Hapana. Sasa imani ni ajabu sana. Imani ni kitu kidogo lakini kinafanya mambo makubwa. Ndio maana Yesu alisema mkiwa na imani kiasi cha punje ya nini?
Ya haradali.
Mtauambia mlima huu ng'oka. Ni kitu kidogo, imani. Daudi akarusha lile jiwe likapiga Goliati, akaanguka chini na akawa mshindi. Nini? Imani. Sababu madhara ya pili, usipokuwa na imani huwezi kupokea kitu chochote kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mtu asiye na imani ni kama wingu linalozunguka huku na kule, ni kama bendera inavyofuata upepo. Kitabu cha Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 7 na Mathayo 13:58. Mtu asiye na imani asitarajie, asitegemee kupata chochote kwa Mungu. Mtu ambaye hana imani usitarajie. Na kuna watu wanaweza kuwa wanaomba sana lakini hawana imani ya kupokea vitu kwa Bwana. Hawana, ila ni waombaji tu. Kuna mtu wa namna hiyo, unaomba tu lakini huna imani ya kupokea vitu. Jambo la tatu, ni vigumu kuziingia baraka zako mwenyewe. Ni vigumu kuziingia baraka zako. Ni vigumu kuziingia baraka zako. Tumesoma hiyo kitabu cha Hesabu. Hizo baraka zilikuwa zao, ilikuwa waziingie, ilikuwa wazifurahie, hawakuingia. Walifia wote wapi?
Jangwani.
Jangwani. Walifia wapi wote?
Jangwani.
Sema sana muombaji, walifia wapi wote?
Jangwani.
Hebu sema sana, walifia wapi?
Jangwani.
Sema tena, walifia wapi?
Jangwani.
Kwa nini?
Kwa kutokuamini.
Hawakuwa na imani. Ni vigumu kuziingia baraka zako, hata kama Mungu alishakuahidia baraka na unazisoma, utakuwa unazisoma kama magazeti, kama kitabu tu. Kuna mtu ananielewa ninachosema?
Amen.
Kuna mtu ananielewa ninachosema? Utakuwa unasoma Biblia kama gazeti. Wakati wenzako tunaposoma hiyo Biblia inatuliza. Wenzako tunaposoma hiyo Biblia inatuangazia, tunaona, tunajiona. Kuna wakati nasoma Biblia inanionyesha nilivyo, naanza kulia mwenyewe. Kuna mtu anasoma Biblia wala habadiliki, wala haoni mtikisiko, wala haoni mguso, anaona ni kama gazeti. Nini? Imani. Maandiko anasema Biblia kioo, ni kioo chetu, Unapojiangalia kwenye kioo, kioo kinakuonyesha wewe hujatoa ndevu. Mchungaji, nakuja kutoa ndevu asubuhi, lazima niende kwenye kioo. Zimeota, watanishangaa watakatifu. Nachukua wembe natoa. Bado wapi tena kioo? Hapa hujapaka vizuri mafuta. Wapi tena, wapi kioo? Na hapa shati hujafunga vizuri. Wapi tena kioo? Nywele hujachana, ndio unatafuta chana, wewe unachana. Wapi tena kioo? Hapo safi. Hapo safi. Hapo safi. Ndio unaanza kutoka. Neno la Mungu ni nini? Linakuonyesha. Unapoingia kulisoma linakuonyesha wewe hapa bado. Wewe eneo hili bado. Hata hapa saizi linakuonyesha imani yangu bado haijakaa vizuri. Ingia kwenye imani, chukua baraka zako. Ingia kwenye imani, chukua baraka yako. Ingia kwenye imani, chukua baraka yako. Ni vigumu kuziingia baraka zako. Hawa jamaa walishindwa kuziingia baraka zao na kuombea mtumishi wa Bwana. Tumelia siku 40, Baba amesikia, Baba amesikia maombi yetu, amesikia maombi yetu, ameyaona kilio chetu, ameona machozi yetu, ameyaona huzuni zetu, ameziona. Sasa tukusanye yale yote aliyotutendea, tumwamini. Hata katika haya atafanya mambo makubwa.
Amen.
Hata katika haya atafanya mambo makubwa. Hata katika lile Bwana atafanya mambo makubwa. Kama unanielewa, pigie Yesu makofi mengi. Kama unanielewa, pigie Yesu makofi mengi. Tumwamini kwamba Baba hatatutosa. Lakini jambo la mwisho, madhara ya kutokuamini ni kutenda dhambi. Ni dhambi. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Karama ya Mungu ni nini?
Ni uzima wa milele.
Ndio maana wale walikufa kwa kuwa karama, mshahara wa dhambi ni walikufa.
Mauti.
Mshahara wa dhambi ni mauti. Karama ya Mungu ni uzima. Kwa hiyo unaposhindwa kumwamini Mungu unakaribisha kifo.
Yeah.
Unaposhindwa kumwamini Mungu ni dhambi, na mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Mauti. Utakufa. Soma pamoja nami kitabu cha Warumi 14:23. Walikufa wale watu. Soma tuone mtumishi. Rumi 14:23.
Warumi 14 mstari wa 23.
Anasemaje?
Anasema, lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa na ana hatia, kwa maana hakula kwa imani. Na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi.
Oh. Na kila tendo linalotoka pasipo imani ni nini?
Sawa.
Wale jamaa wana imani. Kwa hiyo ni dhambi. Na mshahara wa dhambi ni nini? Mauti, wakafa. Asante Bwana. Kumbuka. Tunapokea vitu kwa Mungu kwa kadiri ya imani yetu. Kiwango cha imani yako kitaamua vitu vya kuvipokea kwa Mungu wako. Tunapokea vitu kwa Mungu wetu kwa kadiri ya imani yetu, kwa kadiri ya imani yako.
yetu, Yangu.
Yesu aliwaponya wagonjwa wengi, akawaambia kwa kadiri ya imani yako pokea.
Amen.
Pokea gari kama unaamini juu ya magari, pokea. Kama unaamini juu ya nyumba, pokea kwa kadiri ya imani yako. Kwa hiyo kwenye imani tunatofautiana.
Amen.
Ndio maana mtu mwingine anaweza kawa anaongea juu ya nyumba, mtu mwingine anaongea juu ya baiskeli. Yaani akili yake yeye anahangaika na baiskeli.
Yes.
Waende tu.
Nikija kupata basikeli, akitembea akiona mteremko kama huo, inaweza kuachia mteremko kama huu. Hey. Mtu mwingine mkokoteni anavyoona wale jamaa, na mimi nikija kuchonga mkokoteni naweza kuwa nafanya hivyo hivyo. Humu tunatofautiana imani.
Yeah.
Yaani kila mtu ana imani yake hapa. Yaani kila mtu anavyoamini, kiwango cha imani yake. Mwingine hapa imani yake ameituni kabisa mpaka imefika mwisho, ni kupata mke na mume. Hayo mengine yote ana mpango, lakini akipata mume ameituni. Ndio akipata mume humuoni na ibada tena, humuoni kujitoa tena. Ndiye alipofikia kiwango cha ufahamu wake ilikuwa ni nani? Ni mke.
Ni mke.
Yaani amejituni kwamba hey, Mungu nisaidie nijitie nguvu. Akipata hapa akiolewa dada huyu, hey, nini imani yake ilikuwa hapo. Toka kwenye hiyo kitu, vunja hicho kibanda, vunja hicho kibanda, vunja hicho kibanda, vunja hicho kibanda, nenda mbali, nenda mbali, nenda mbali, ona mbali. Niliwaambia imani yangu nilikuwa nishaanza kuona ndege, napanda ndege zamani. Miaka mingi naota napanda ndege na naombea. Imani yako unaamini nini? Mwingine anaamini mshahara wa nani? Mtaji, akipata mtaji angalau hata wa 50,000 anajua nitakuwa nimefika. Sasa mpe 50 apange nyumba, anunue mafuta, anunue nini, pana hela hapo.
Hapana.
Baadaye mwenyewe anajikuta oh. Hey, nilimwaminia Mungu 50 amenipa 50. Hii hapa kujiingiza kwenye mahesabu hamna kitu, haelewi. Mwamini Mungu kwenye mambo kwa kuinua imani. Wakina Kalebu wakainua imani, Yoshua wakainua imani, Kalebu akainua imani. Imani iliyokuja kutoa matokeo miaka mingapi? 45 baadaye. Usiogope matokeo ya sasa. Shida watu wanaangalia na mambo ya sasa. Ona mbali, unaona na nini kule mbali?
Naona kufanikiwa.
Ona mbali.
Amen.
Na watu wanaoona mbali wanaanza kutamka mambo ya mbali, wanaanza kujiandaa kisaikolojia mambo ya mbali.
Yeah.
Leo unapoona wazee wa kanisa wanasema mchungaji wetu aende na ndege Dodoma na kurudi, ni utekelezaji wa kile kilichokuwa na kiamini. Yaani na wao wenyewe wanajikuta tu wanasema basi aende na ndege, baada ya kusema aende na gari. Kwani si wangeweza kusema baba mchungaji, tulia mchungaji, kwenda na Dodoma na kurudi mafuta ngapi? 500,000 tunakupa, nenda baba. Nao wanasema hapana, hapana, mchungaji tu uwe unaenda. Na wanafanya bidii kweli hao wazee hao. Pigie makofi mengi. Na mimi siwaambii jamani, tunafuja hela, tunafuja hela za nani? Ni zako hizo. Si za Baba Mungu niliyemwamini mtoto wake toka miaka ya nyuma. Nilishamwamini. Utaleta tu. Au unakataa huwezi kuleta. Imani ni kitu cha ajabu sana. Imani ni kitu cha ajabu sana. Na hapa tunatofautiana hata kuishi, hata kula. Kuna mtu kienda kula naye hapa ukanunua chakula cha 8,000 ataunga tumbo. Sema Mungu wangu, kufuja hela huku mwe. Ndio maana watu wengine inabidi ujiandae unapoongozana naye, maana anaweza kukuleta down, anaweza kukuaibisha.
Yes.
Imani yake ya kula mchicha, dagaa, nini, hivyo vitu vidogo vidogo vya 2,000 moja, 2,000.
Tembele.
Sasa unaleta chakula cha 30,000 mezani kinatoa paa, na ni mlo mmoja, na hapo huli.
Kwamba umekula chote. Unakulaje hivyo?
Hawezi.
Lazima ule usaze. Unakula unasaza, unatupa huku na njia unaondoka. Ndio familia ya kitajiri. Royal families.
Yes.
Familia ya kifalme. Unakula mpaka unakomba na meza, unakomba na meza. Familia ya kitajiri gani? Tajiri ya kimaskini. Maskini ndani anafuata mpaka harufu. Angalia chakula cha matajiri wanavyokula. Wewe umewahi kuona matajiri? Matajiri hawalii njaa. Matajiri wanalia hamu. Maskini ndiye analia njaa, yaani anaikunguta njaa, anaikunguta mpaka tumbo akitoka hapo, tumbo kiko juu. Tajiri analia hamu. Nipe juisi kidogo, nipe soda kidogo. Anakula naacha naondoka zake. Sasa maskini apite hapo, atasema watu wana dhambi duniani, huku ni kufuja mali. Familia za kitajiri. Na wewe ni familia ya nini?
Ya kitajiri.
Ni familia ya nini?
Ya kitajiri.
Jambo la pili, familia ya nini? Ya kifalme. Sasa inatokeana na imani yako. Unaamini hayo au? Unajua tulikotoka kule watu wameadhiriwa na tulikotoka sana. Kwa hiyo hata kiokoka anakuwa na ile mentality ya kule alikotoka. Ni watu wa sinawaambia kama watu wa mbele mbele. Kwa hiyo Bwana anafanya kazi ya kutransform. Pata imani ya kuona mambo makubwa.
Amen. Amen.
Kumbuka tunasema tunapokea vitu kwa Mungu kwa kadiri ya nini? Kwa kadiri ya nini?
Ya imani.
Kwa hiyo hivyo ulivyo ndio kadiri ya imani yako. Hivi nilivyo ni matokeo ya imani yangu.
Yes.
Kwa simlaumu mtu, simlaumu mchawi wala nini. Imani yangu imenifanya niwe hivi. Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Kuna watu imani yao haihitaji ni nini. Ukimwambia pokea, anasema napokea, na vitu vinatokea. Kuna mwingine unapomwambia pokea, anasubiri mpaka umtikise. Ndio anazinduka, pokea muujiza. Unashangaa. Kumbuka tunapokea vitu vyote kwa nini? Kwa kadiri ya imani.
Kwa njia ya imani.
Mathayo 9:29 utasoma nyumbani. Marko 15:28 utasoma nyumbani. Mathayo 9:29, sawa? Mathayo 15:28. Hayo ni mambo ya kukumbuka. Jambo la pili la kukumbuka, tunafanya vitu kwa kadiri ya imani. Tunapokea vitu kwa Bwana kwa kadiri ya nini?
Ya imani.
Imani. Na tunafanya vitu kwa kadiri ya nini?
Ya imani.
Tunafanya vitu kwa kadiri ya imani.
Imani.
Naweza nikajua imani yako kwa kile unachokifanya. Naweza nikajua imani yako.
Yeah.
Kuna mtu anaelewa anachosema?
Yes.
Kuna mtu anaelewa anachosema?
Ndio.
Kiwango cha imani ulichonacho ndicho kitakachocommand vitu gani vitokee katika maisha yako. Yesu anasema mkiwa na imani mtauambia mlima huu toka, na utawatii. Kiwango cha
Imani.
imani. Jamani, tuko pamoja. Jamani, tuko pamoja.
Amen. Amen.
Simama pale